Kosa, wanaipinga tu serikali, lakini inawaua. Huyo Bi Msumi alishawahi kusimama akasema sitaki utekaji? Alishawahi kusimama anaposema kwamba eti Tanzania inafuata haki za binadamu? Alishawahi kusimama? Alishawahi kusimama akasema kwamba kuanzia saa hizi watu wasiuliwe, wasitekwe? Ameshawahi kusimama? Hawezi. Hawezi, kwa sababu yeye ndio anatuma, yeye ndio anayewatuma, muweni fulani, ndio maana hawezi. Mifano yote tunayo. Kuna vijana walikamatwa Kenya, wametumwa na Abduli kwenda kumuua Msabaha. Sasa hiyo na yenyewe inahitaji tochi. Kwenye comment inahitaji tochi, inahitaji tochi kwa sababu walioenda kumuua Msabaha wamekamatwa, wako gerezani Kenya. Kuna siku wa Kenya waliwaonyesha wameshakuwa na mandevu makubwa hivi, wapo kule. Nani anawazungumzia? Ni mtu imekaa tone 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 tone, maredio yote, waandishi wa habari hawajawahi kwenda Kenya kuhoji hawa watu, kwa sababu hawa watu ni Watanzania, hawa watu ni askari. Tokeni kina miradi hayo, nendeni Kenya mkawahoji, muwaulize mmekamatiwa nini, waseme kosa lao. Lakini leo mmeng'ang'ana na Heche na Heche na Heche, Heche Heche wa nini? Nendeni Kenya mkaulize, kuna askari wawili walikamatwa, walikuwa wanaenda ku nani anaenda? Au Wasafi walishawahi kwenda? Chombo gani cha habari kimekwenda kule kuwahoji wale watuhumiwa? Lakini leo limetokea la Heche, vyombo vya habari vyote, mengine mapumbavu pumbavu tu. Mnashindwa kuweka habari nyewe wenye mavyombo ya habari. Rekodini hii iwafikie haya mavyombo ya habari. Nyie East Africa, Wasafi, sijui mavyombo ya habari ya Tanzania yote takataka. Matakataka ni matondogoso. Ili swala la Heche linahusiana nini? Nyie wakina Millard Ayo na wenzenu sijui Wasafi nini, andikeni kuna shirika la ndege limeiba bilioni 748. Nendeni YouTube mkaangalie. Andikeni. Andikeni hivyo vitu, ndio vitu vya kuandika. Andikeni walienda kwenda kumuua mwanaharakati Msabaha. Andikeni kwenye vyombo vyenu. Msilete upumbavu. Heche Heche Heche. Heche amefanya nini? Heche amefanya nini? Mnaacha mambo yaliyo nyeti, mambo yaliyo mazuri ya kuokoa taifa, mnaenda kuangalia tone tone. Andikeni hivyo vitu, ndio vya muhimu. Nendeni muandike. Nendeni kule bwawa la Nyerere mkawahoji wale wameiba trilioni 1.48. Nenda mkawahoji. Msije hapa mnaandika andika bla bla vya kijinga kabisa. Mmeng'ang'ana kuandika vitu visivyokuwa na maana. Chadema inapendwa na watu, ni chaguo la Mungu, ndio chama kitakachokuja kuiokoa Tanzania. Ni chaguo la Mungu. Mtahangaika sana, ni ujinga tu. Na Chadema inalindwa na wananchi sasa hivi, na sisi wanaharakati tutapiga debe, kwa sababu sisi na Chadema tunaongea lugha ya kufanana. Na nyie mnaokuja kuja hapa, oh, Chadema ndio inawatuma. Haitumi mtu Chadema, haimtumi mtu Chadema, kwa sababu tunaongea lugha ya kufanana, tunawaalika na wao wanatualika. Kuna magrupu mengi, kuna Club House, kuna Maria Space, kuna wengine wanajitegemea kama wakina nani ule Jenerali Ulimwengu, kuna Mchaga mwingine huko Marekani, kuna watu wengi wengi wengi. Hawa watumwi na Chadema yao ya manyanyaso, serikali ya kuua watu na kujilimbikizia mapesa. Wote nyie ni wezi. Jana tumeongea hapa, walimu wa shule ya msingi wanalipwa 240,000, lakini ndio wanaoteswa kusimamia kula za wizi. Na nyie walimu ni majinga, matondogoso, mapumbavu, mnatakiwa mlipwe pesa kubwa. Na niliwaambia jana, hawa CCM ni majambazi, ni wezi. Hata bunge lao la mchongo hao yote ni majizi. Tukikomboa nchi, kamata wabunge wote, funga gerezani. Haiwezekani Tanzania inalipa mishahara watu 600,000 tu, lakini inawanyanyasa katika ulipaji wa mishahara. Utawalipaje kima cha chini 240,000 mpaka 300,000 wakati mnahudumia watu milioni 72? Mnahudumia watu 600,000 tu katika nchi inayoingiza mapato makubwa kuzidi na nini? Na hii lazima tutakuwa tunakumbushana. Lazima tukumbushane. Haiwezekani nchi kama Tanzania Walimu na baadhi ya watu mnalipwa 300,000, wakati kule wabunge wanajikatia mamilioni 18, mapesa mengi. Profesa Asadi amewaambia mtu akikaa miaka 5 tu pale ana matrilioni ya pesa. Yule mwana FA ana nyumba 20 saizi ndani ya miaka 5. Alafu wewe unalipwa 200,000 unakuja kututukana hapa mtandaoni. Tuliwaambia hata jana kuna nchi zingine tuko nazo jirani, watu wanakula mpaka milioni 1,500,000 walimu, kima cha chini. Inakuwaje Tanzania inashindwa kucontrol watu 600,000 kuwapa mishahara mizuri? Inashindwaje? Watu 600,000 tu katika kodi ni shingapi zinatoka kwenye nchi? Kuna makodi mangapi yanatoka? Wanashindwaje kuwalipa? Mpaka mnawanyanyasa wale walimu, mnawatumikiza kulinda makura yenu ya wizi, mnawatesa. Na nyie walimu, imefika wakati na nyie mtuonyeshe, unganeni, hamna atakayewaua. Unganeni, mjumuike na sisi, msije mkadanganywa. Mnadanganyika mno. Amani, amani, amani. Amani ni uongo. Wanahubiri amani ili msiende kuwakagua mahela walioiba. Wana maakaunti visiwa vya Malta, Switzerland, Sweden, Marekani, wana mapesa mengi. Wanaogopa, ndio maana hawaitaki katiba. Hawaitaki katiba kwa sababu itablock akaunti zao. Kwa hiyo tujihadharini sana. Sisi hapa tumejichagua kupigia kelele nchi. Tuunganeni tuwe wengi. Tuunganeni tuwe wengi. Achaneni na hawa wanaopewa 200,000 kuja kutukana. Tuunganeni tuwe wengi, na tuko wengi. Mmeona mfano kule kwa Mwana FA alivyozomewa. Tuko wengi, tuongezeke. Hawa watu wanaotunanga wataona aibu na siku zimekaribia. Nyie wa Tanzania, hii nchi mnaibiwa kweli kweli. Mnaibiwa kweli kweli. Tunapowaambia kuna nchi zingine zinatumia vitu vitatu tu na vinaendesha nchi na watu wanalipwa mamilioni ya mishahara. Hebu fikiria. Hii nairudia kwa sababu hii itakuwa ina wazimu wenu akili, wengine mtakuwa mnakuja upande wetu. Sikilizeni nyie walimu na nyie wengine mnaohangaika hangaika kuuza kuokota makopo na nini. Tulikuwa tunaongelea Mauritius, ile nchi ya Mauritius hapo pembeni tu ya Zanzibar, bahari ya India hapo. Wanategemea utalii, kuuza samaki na kulima mboga mboga, lakini kima cha chini hao walimu wenu kama nyie wanapewa mpaka 1,500,000. Sasa utajiuliza wao wana control vipi? Na nchi ni kisiwa kile kina watu 1,500,000. Sisi tuko milioni 72. Lakini walimu nani wafanyakazi wa serikali ni 600,000 tu. Lakini angalia kale ni kakisiwa kana watu 1,300,000 na kameajiri wageni wengi, kana walipa mishahara zaidi hata watu 700,000, kwa sababu pale wengi ni wageni wanafanya kazi kwenye mahoteli, wengine wakulima wenyewe wakazi wa pale sio sana, lakini waangalie sasa wale inawalipa mishahara. Hebu fikiria mizuri. Sisi wenye madhahabu, wenye matanzanite, mahalmasi, mambuga ya wanyama, si manini manini, eti unakula 240,000 wewe, ambayo ni pesa kwa mfano hapa Ulaya ni pesa ya siku moja, wewe unapewa kwa mwezi, alafu unasema mama mitano tena, alafu unasema hivi msituvurugie amani nyewe wanaharakati. Na tena nawachukia nyewe wa mamantilie, nyewe wa mamantilie wa Bongo, nyewe ni majinga. Unauza maharage alafu unadai una amani. Wewe amani gani unauza maharage? Mnatuletea ujinga. Mnapewa shilingi 5,000 eti mimi mniletee amani. Mimi kwanza nadaiwa vikoba. Unadaiwa vikoba ndio ulete ujinga. Unadaiwa vikoba unakuja nani? Hivyo vikoba vimekujaje mpaka unadaiwa? Si kwa sababu yameiba hela makina Makonda. Eti limakonda na lenyewe leo eti linaongea, eti linasema eti mimi sipendi watu wafe, sipendi kuzikazika watu, napenda kuponya. Limakonda eti na lenyewe leo limewekaweka kakikao huko linaongea eti linapenda watu eti wasife, wakati wao ndio uliopanga mipango ya Tundu Lissu kuuliwa. Hawa watu wana unafiki, unaweza ukachukia ukamzaba kibao.
Makonda, wewe unaenda kusema kwamba wewe upendi watu wafe wakati ulimteka Roma na wa Tanzania. Na nyie kina mama mliokuwa mnashangilia mnapiga makofi ni majinga. Kaeni kimya wakati mwingine. Inaumiza sana hii nchi. Hii nchi inaumiza sana. Mimi nawaambieni, inaumiza kweli kweli. Unaweza ukatoa machozi hii nchi. Mtu anapanda kuongea wakati ni mnafiki. Amemaliza kuteka mtu, anakuambia kwamba mimi sipendi, napenda watu kukuponya. Nendeni muangalie kwenye mitandao. Sija naongea na mauguzi, si manesi, si nani. Angalieni wanapotunanga sisi. Kwa mimi ninaporudi hapa, nyie walimu na wengine ambao mnafanya kazi, mapolisi nyie mnalipwa 300,000, wenzenu kula wanakula 1,500,000. Waulizeni hiyo serikali yenu, watu 600,000 inashindwa vipi kuwa control? Leo mpaka wengine wa kwenye sekta binafsi wanafurahia, au na sekta binafsi zenyewe bado mnazitukana. Utalikuta li mtu linaanza kutukana kama linatukana Wakatoliki. Papa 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 papa. Nenda uangalie imeajiri watu wangapi katika Tanzania. Imeajiri watu wangapi? Watu wana mahospitali si karibia 9, si 10, si 20. Wameweka watu wote mle wameajiriwa, Waislamu, Wakristo wote wamekusanya. Pale Bugando tunaenda. Asilimia kubwa Waislamu pale. Madokta wa Kiislamu wamejaa pale. Utalikuta li mtu limekaa, lakini serikali yenu inalipa watu 600,000 tu na inawadhulumu mishahara. 200,000 za nini hizo kwa walimu? Nyie mapolisi 300,000 za nini hizo? Si 500,000 za nini hizo? Mnaenda kuua watu mnapewa 500,000. Wakati mwingine amechukua mamilioni, mabilioni, Abduli alichukua bilioni 4. Lianjele Kizinga limechukua bilioni 16. Wewe unachukua 400,000 unaambiwa ukauwe mtu. Acheni sasa hivi. Tuunganeni na sisi. Hata kama usipoungana kwa kupiga nondo, unganeni kwa aina nyingine. Tumieni mbinu zingine za kutuokoa. At least mkipewa mabunduki, nendeni kwenye nyumba, mkikuta grupu la vijana, muwashawishi. Nyie polisi, mkiwa na polisi kama 50, mkashawishi vijana 1000, mtatusaidia. Na nyie mtapata pesa. Mkipewa mabunduki, watafuteni vijana walioko kwenye magrupu, waambie nendeni sehemu, sisi hatutakuja. Nendeni, achaneni kuwasikiliza kina Momba, wao wanapewa mapesa. Waambieni vijana bana, nendeni mkaanzishe bagi kule, muwe wengi, mkae barabarani, msitoke. Sisi hatutakuja, tutachelewa. Pigianeni simu, mkifika kama 5,000 tutasema tumewaacha. Fanyeni hivyo polisi. Hii nchi ikipata mtu sahihi, mtakuwa na maisha mazuri kweli kweli. Haina mtu sahihi. Lile kabineti la wale wabunge mchongo, yote ni majizi, yote ni majambazi, ni majizi. Nikisema majizi, sikilizeni ripoti ya CIG. Ndio maana yaiongelei kwa sababu yamegawana yote mamtu 400 zile hela. Hayo ni mapesa mengi nyewe wananchi. Na hapa huaga tunasema matatu, tunasema tu shirika la ndege, TTCL na bwawa la Nyerere. Lakini tuna gazeti hapa, nakumbuka zamani nilikuwa nasoma hapa. Tuna gazeti karibu watu 20, yani tuna gazeti. Tuna gazeti mpaka kuna mahati chafu, sijui halmashauri ya wapi hati chafu, si halmashauri hati chafu. Tuna gazeti refu, tukilisoma hapa mtatoa machozi. Tunaongea haya mambo matatu tu. TTCL wameiba bilioni 700, shirika la ndege wameiba bilioni 748 na bwawa la Nyerere wameiba trilioni 1.48. Tunataja hayo matatu. Lakini tuna gazeti refu kweli kweli. Tukianza kuongea hapa, hata wewe mtu wa CCM unabadilika. Kama mnabadilika kwa Mwamposa hapa, mnashindwa vipi? Jamani, mimi nimemaliza maongezi yangu. Cha muhimu tunafanya maandamano ya kushtukiza. Na maandamano ya kushtukiza tuna uwezo kuyaanzia hata mpirani. Tujiorganize vijana Dar es Salaam, tutafutane hata watu 500, 600. Kuna siku kama kuna mechi nzuri tutatesti mtambo. Tunaingia uwanjani wakati wa kutoka. Wakati wa kutoka mpirani mnajiweka mle, mnaanza jamani, moja kwa moja mpaka Mnazi Mmoja, hamna kurudi nyumbani, mkiwa 500 kwa sababu pale mpirani zaidi ya 10,000 mpaka 20,000. Mkianza kupiga kelele, oya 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 jamani, mpaka Mnazi Mmoja tunaenda kulala pale, hamna kutoka. Hawawezi kuwadhibiti kwa sababu mkiwa watu 10,000 hawawezi kuwadhibiti. Mnaweza kuanzisha maandamano. Tuliongea hapa sana hii, wakaanza kuzipeleka mechi Zanzibar.
Wamezipeleka mechi kubwa kubwa Zanzibar kwa kuhofia hii kitu. Msizani eti ni TFF ilihamisha. Walianza kuwa wanatusikia nondo zetu. Tumeanza kuipigia debe muda fulani, nadhani mnakumbuka, wengine mnakumbuka. Wakaanza kuzihamisha mechi, wanazipeleka uwanja wa Amani kule. Lakini mimi nawaambieni, hili la uwanjani, hili la tukijiorganize tupate vijana 500 tu pale Dar es Salaam, wakaambiana siku moja, wakaingia tu mpirani, mnavizia tu ile saa ya kutoka ile, mmetoka, mnajua kabisa wewe 20 wape, mnapasiana. Oya jamani, jamani, tukakomboe nchi, tukakomboe nchi, hamna kurudi nyumbani, hamna kurudi nyumbani. Mkiwa wengi kuna kabusti fulani, kuna power fulani, na hawa maaskari wanasikiliza nondo zetu na wenyewe watatuunga mkono. Kwa sababu kuna baadhi ya mapolisi wanasema mkitoka wengi sisi hatutaweza kuwapiga, kwa sababu hawa watu wamezamiria kuua. Ukiona ile tupsi ya Abduli Ridhiwani, sijui wakina nani wale, hawataki, wanataka waje washikilie madaraka baadaye. Wakina Makonda, wakina Mwigulu Nchemba, wakina Mchengerwa, lile tupsi lote ni la kuuaua. Wale wakikukuta kama unapiga nondo hivi hawawezi kujibu hoja, wanataka wakuue tu upotee. Mimi nimemaliza, asanteni.
Kabla kaka Nuru hujamkaribisha mtu, nijazie hapo kidogo kwa kaka Summer.
Naomba Miriam ongoza nani live, maana niko kwenye meeting hapa.
Yaani Hamna shida. Yaani kaka Summer wewe unashangaa.
Mimi sioni comment, wengine mnaona?
Wewe tayari washacheza na wewe. Tunaona sisi makopa kopa huku yanapita.
Hakuna kitu nani si nini AI nini sasa imeziba pale. Mimi naona kama mstari kamoja tu.
Yaani nyinyi wenyewe wa Tanzania mjiulize, kwa nini Kikwete na familia yake hawataki kutoka kwenye hiki chama? Kitu gani wanalinda? Yaani wako lazi hata waue raia wote. Yaani kuna kitu wanaking'ang'ania. Jamani, tupambane, tutakuja kusikia mambo nyinyi kwenye hii nchi, watu watakuja kulia machozi. Yaani kuna vitu vingine havihitaji wewe, yani sijui uende chuo utambue kuna kitu hakipo sawa. Yani hii yote kuua, yani kufanya nini, wanalindana. Kuna vitu wanalinda, wamefanya vitu vikubwa kwenye hii nchi, na hii ndio kitu wanahakikisha wanampeleka Lissu down, kwa sababu wanajua hakuna mtu atakayekuja kuwaumbua aliyekataa kununulika isipokuwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Tundu Lissu atakayekuja kutoa siri zao. Yaani imagine hapa watu wameua, lakini angalia yanapambania eti huko mwaka 30. Ya alafu akimaliza Ridhiwani, ukumbuka huyu Mwigulu Nchemba na watauana wenyewe kwa wenyewe. Mwigulu Nchemba naye anapataka hapo 2030. Tayari washatengeneza warithi wao. Yaani watu wanao support CCM, ndugu zangu, sijui kichwani mmebeba wadudu gani ambao wanatafuna akili kama mchwa kwenye mbao. Yaani unauza future yako kwa 200,000 laki ngapi? Wewe jiulize kama kweli na hawa CCM wanapenda haki, kwa nini wamekataa reforms? Raia wachague, wananchi wachague chama wanachokitaka. Wanachojifanya wanang'ang'ania. Yaani Kikwete na familia yake wanang'ang'ania hii nchi. Kitu gani wanalinda? Kitu gani wanalinda? Yaani ndio mjue kuna mambo mengi yamefanyika katika hii nchi. Nawaambia Mungu akitusaidia tukija kukomboa hii nchi, yaani kiongozi atakayechukua hii nchi akija kusema ufisadi uliofanywa na hawa watu, nakwambia kuna watu wataweka msiba mlangoni. Kilio kitakuwa kikubwa kwenye nchi. Kilio kitakuwa kikubwa kwenye nchi. Sio haya mambo madogo madogo tu mnasikia sijui ameuza ardhi. Kuna vitu haiwezekani, yani watu wanang'ang'ania mpaka wanamwaga damu za watu, lakini wamesema tutafia hapa. Yaani hiki chama mpaka tukiachie tutafia hapa. Mimi ni hilo nilikuwa nakazia tu kwa kaka Summer hapo, mwingine aongee. Jamani, sikilizeni ndugu zangu. Wewe Mtanganyika uko hapa kwa sababu unapenda kusikia ya hapa kuna kitu gani kinachoendelea. Kae hapa vizuri, mwingine anavyo.